Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi.
Nimepona nashukuru Mungu.
Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen.
Hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Malizia mstari wa 10.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwako wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Mwambie mwenzako, shetani anakushtaki mchana na usiku. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Sema kuharibu uchawi wa nyoka.
Kuharibu uchawi wa nyoka.
Chanzo cha wokovu ni vita mbinguni.
Amina.
Kusingekuwa na vita mbinguni, kusingekuwa na wokovu.
Amen.
Hauwezi ukashinda. Hauwezi
Shinda.
ukashinda
Ndio.
bila kushinda vita.
Amina.
Wokovu ni vita. Na vita hii haikuanzia hapa duniani. Ilianzia wapi?
Mbinguni.
Kwa chanzo cha wokovu ni nini?
Ni vita.
Vita yetu, hata nchi yoyote, zile nchi za kidunia, taifa lolote la kidunia linakuwa na nguvu likiwa na uwezo wa kivita. Nchi yote ambayo haina uwezo wa kivita haina nguvu.
Ndio.
Ndio maana kila nchi inawekeza nguvu kubwa kwenye vifaa vya kivita.
Amina.
Hata kama hakuna vita, inawekeza nguvu kubwa kwenye vita.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Wokovu ni vita. Wokovu sio kwenda kanisani na kusali. Wokovu ni vita. Usipopiga utapigwa.
Ndio.
Usipolaza utalazwa.
Ndio.
Usipokemea utakemewa.
Ndio.
Usipokimbiza utakimbizwa.
Ndio.
Usipokemea kansa itakuja. Usipokemea magonjwa utayaona.
Ndio.
Tuko kwenye vita.
Amina.
Lakini vita ya kwanza ilikuwa vita ya nyoka. Joka ndio ilikuwa vita ya kwanza mbinguni. Joka huyo huyo akawa vita ya kwanza katika bustani ya Eden.
Ndio.
Joka mbinguni, joka kwenye bustani ya Eden.
Amina.
Ndio maana nyoka ana nguvu katika ulimwengu wa kichawi.
Ngoja nirudie hapo. Nyoka anakuwa na nguvu katika ulimwengu wa kichawi. Ndio maana yako makabila, wala sina haja ya kuyataja, katafute huko nje. Yako makabila ambao mpaka ngoma zao za asili lazima wacheze na nyoka.
Ndio.
Amen.
Na wako waganga hawawezi kuagua mpaka waague kupitia nyoka. Kwa nini nyoka?
Ndio.
Kwa sababu nyoka ndio mnyama aliyebeba alama ya kwanza ya uharibifu katika dunia hii.
Ndio.
Amina.
Nashukuru hata kuna ile noti ambayo iliondolewa. Ile noti tunaita ya jero ilikuwa na nyoka.
Amen.
Na tatizo sio noti, tatizo sio ile noti, tatizo washirikina waliitumia ile noti ya 500 vizuri kabisa, kwa sababu ya alama ya nembo ya nyoka.
Amen.
Asante Yesu, ikabadilishwa tukarudi kwenye coins.
Amen.
Amina.
Lakini kale ka 500 kanoti kale kalikuwa na alama ya nyoka na kalitumika 500. Sasa sitaki kuchimbua vitu vya kiundani zaidi. Wako walioibuka walisema tunataka 500 tu.
Kabisa. Amin.
Sasa shida sio 500, shida ilikuwa ni nyoka.
Ndio.
Nyoka ndiye alama ya uharibifu. Nyoka hana miguu.
Ndio.
Nyoka hana mikono. Mtu yeyote aliyefungwa na nguvu za giza huwa anatafunwa miguu, huwa anatafunwa na mikono.
Amen. Amen.
Utashangaa kiuchumi mambo yanagoma, hayaendi.
Ndio. Ndio.
Ule ni uchawi wa nyoka.
Ndio.
Uchawi wa nyoka unakata mikono.
Amen.
Ndio Yesu alisema mtaweka mikono watapata afya.
Ndio.
Kama shangaa unaweka mikono wapate afya.
Kabisa.
Jua kuna nguvu.
Amina.
Nyoka ana nguvu ya kumeza na kuharibu. Full stop.
Amina.
Na jambo la tatu, nyoka ana sumu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Nyoka anapomeza chochote kile, maana yake anakiwekea uharibifu.
Ndio.
Kuna watu wamepandikizwa magonjwa ya kichawi ya nyoka. Unaambiwa kabisa moyo umesinyaa, mishipa ya moyoni imesinyaa, figo zimefeli, maini yameharibika, tumbo limejaa maji, bandama imeharibika. Kuna watu wanaota vidonda na vile vidonda inafika hatua kama ni mguu unaanza kuoza wenyewe. Ule ni uchawi wa nyoka. Uchawi wa nyoka unaleta uharibifu na kitu kinaoza, kinaharibika.
Ndio.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ndio maana nyoka wanatumika kishirikina, wanatumika kichawi, kwa sababu nyoka akimeza kitu amemeza, huwa akitapiki kinaoza ndani kwa ndani.
Familia kama imemezwa na nyoka inaharibika moja baada ya mwingine, baba mdogo, mama mdogo, shangazi, mtoto mkubwa, unakuta kama wote wanaanza kuvuta bangi, wote wanavuta bangi, wote wanavuta bangi, mpaka mjukuu anavuta bangi. Jua tayari ule ni uchawi wa nyoka ulileta uharibifu kupitia bangi. Kuna uchawi wa nyoka unaleta uharibifu kupitia ulevi. Ni uchawi. Familia inatupiwa kabisa. Pepo la ulevi, wanajikuta wote wanakuwa walevi. Ule ni uchawi wa nyoka. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Uchawi wa nyoka hufuatilia mpaka kizazi au uzao. Nisomee kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari ule wa 17. Nisomee pale kwa sauti. Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 17. Nisomee pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao
Wazao
wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu.
wazao wake waliosalia, Unaona, joka anafanya vita na wazao wanaoshika amri za Mungu. Endelea.
Na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Soma vizuri hapo.
Na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Rudia tena.
Na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Ndio ilivyoandikwa.
Ndio.
Na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Nyoka ni alama ya nini?
Ya kuzimu.
Ya kuzimu. Ukiona hata nyumba yako mara kwa mara unaua nyoka, maanake nyumba yako iko kuzimu. Nyoka huwa hawakai kwenye mahali kulipo na kishindo cha watu. Mnyama yoyote, mahali popote ambapo watu wanakanyaga kwa miguu yao au watu wa mahali ambapo watu wanaishi, mnyama yoyote huwa anaogopa kishindo cha nyayo cha binadamu. Hata njia yote ambao watu huwa wanapita, hakuna mnyama anaweza kupita pale. Lakini sasa unakuta wewe nyoka mpaka anaingia kwenye sufuria la wali, ana bado unasema ni nyoka. Nyoka mpaka unamkuta kwenye godoro na unasema ni nyoka. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kuna vitu vingine umeshindwa kuvijua kwenye ulimwengu wa roho na ukafikiri ni nyoka wa kawaida, kumbe umeonyeshwa alama ya kwamba mahali ulipo au hiyo sehemu.
Ndio
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Jiulize, Yesu alitamka maneno haya, nimewapa amri. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19, nisome pale. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
Kwa nini Yesu aseme nimewapa amri ya kukanyaga nyoka? Sasa angesema nimewapa amri ya kukanyaga tembo. Why nyoka? Kwa sababu ndio nguvu inayotumika katika malango ya kuzimu. Ogopa nyoka yule yule aliyepiga vita mbinguni, ndio nyoka yule yule ambaye alileta vita kwenye bustani ya Eden. Ndio nyoka yule yule ambaye analeta vita kwenye uchumi wako, analeta vita kwenye afya yako, analeta vita kwenye kizazi chako, analeta vita kwenye ndoa yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo nyoka lazima leo atobolewe, lazima apasuliwe, lazima aondolewe kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Sema ameni kubwa, sema ameni kubwa.
Amina. Amen.
Mchawi yeyote ni uzao wa nyoka.
Ndio.
Rudia nilichosema.
Mchawi yeyote ni uzao wa nyoka.
Rudia tena, rudia.
Mchawi yeyote ni uzao wa nyoka.
Mganga yeyote wa kuagua, wa kupiga ramli, mganga wa kuloga ni uzao wa nyoka. Mchawi ni uzao wa nyoka.
Ndio.
Naposema tunaua uchawi wa nyoka, maana yake tunaua roho ya kichawi inayotumikisha watu kufanya mambo ya kichawi, kuharibu watu, maisha ya watu wengine.
Ndio.
Nisome pale.
Luka 10:19 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
Nimewapa amri ya kukanyaga nini? Nyoka.
Nyoka.
Maana yake kuharibu nguvu za kichawi.
Amina.
Nimewapa amri ya kukanyaga nge. Nge ni madawa, ushirikina, irizi.
Ndio.
Nge ni vifaa vya kichawi vinaitwa nge. Tunguli, vifaa, irizi, hiyo ni nge.
Amina. Ndio.
Lakini nyoka ni uchawi na ni shetani mwenyewe.
Ndio.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Na kama ulikuwa hujui, dunia hii nguvu za giza nyingi sana zinatumia nembo na alama ya nyoka. Alama ya nyoka. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sema leo ni mwisho wao.
Leo ni mwisho wao.
Unawaogopa?
Hapana.
Rudia tena.
Leo ni mwisho wao.
Rudia tena.
Leo ni mwisho wao.
Sema uchawi wa nyoka.
Leo ni mwisho wao.
Sema uchawi wa nyoka
Uchawi wa nyoka.
leo ni mwisho wao.
Leo ni mwisho wao.
Leo ni mwisho wao.
Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho wao. Uchawi wa nyoka.
Uchawi wa nyoka.
Uchawi wa nyoka.
Leo ni mwisho wao.
Uchawi wa nyoka.
Leo ni mwisho wao.
Leo ni mwisho wao.
Uchawi wa nyoka.
Mchape Yesu makofi na vigelegele. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Hello?
Amen.
Sasa ngoja nikupe siri nyingine. Wanyama wengine wote wanaotumika kichawi wanatumika kama usafiri. Ila nyoka sio usafiri, nyoka ni uchawi wenyewe. Ukisikia fisi ni usafiri, mbwa usafiri, paka usafiri.
Lakini nyoka ndo uchawi wenyewe, ndo kiini, ndo kitovu. Yaani katika uchawi nyoka ndio kitovu cha uchawi. Paka ni usafiri, fisi ni usafiri, mbwa ni usafiri, bundi usafiri. Nyoka ndo uchawi wenyewe. Ukipiga uchawi wa nyoka, kila uchawi hautakuwa na nguvu kwako. Wewe usipige makofi kama vile unaogopa wachawi. Narudia tena, ukishinda uchawi wa nyoka, umeshinda kila aina ya uchawi. Sema amen. Mtu yeyote ambaye anaota manyoka au anakutana kutana na nyoka, maisha yako yako hatarini. Maisha yako yako hatarini. Yako hatarini kiafya, yako hatarini kiuchumi, yako hatarini kifamilia. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Na wengi, kuna tofauti ya wengi na wote.
Ndio.
Sio wote, lakini wengi wametambikiwa kupitia nyoka. Na Yesu ameniambia usiku wa leo, Yesu anakwenda kukufungua kabisa.
Amen.
Mimi natamkaga hivi kama naongea.
Amen.
Wala sirukiruki.
Amen.
Lakini baadaye utaelewa.
Amina.
Uchawi wa nyoka utoke usitoke?
Utoke.
Kuna watu waliopandikizwa uchawi wa nyoka.
Ndio.
Na kuna watu waliozaliwa kuwa nyoka. Unafahamu kuna watu wamezaliwa kuwa nyoka? Umesoma Biblia? Angalia habari ya Yohana Mbatizaji. Wakati Yohana Mbatizaji anaenda kubatiza watu, Yohana akasema, jamani, na nyie uzao wa nyoka mnaenda kubatizwa, mtabadilika kweli? Kuna watu ambao ni uzao wa nyoka. Angebatizwa, angeombewa, angetabiriwa, angefundishwa, angeongozwa, habadiliki.
Kabisa kabisa.
Uzao wa nyoka.
Ndio.
Uzao wa nyoka, uzao wa nyoka hauokoki, hauelezeki, haufundishiki.
Ndio.
Amen. Amen.
Na habadiliki.
Amen.
Mgeukie mwenzako mwambie sio wewe. Mwambie piga makofi basi. Huwezi badilisha uzao wa nyoka. Awe kanisani, awe nje ya kanisa. Kama ni uzao wa nyoka unakuwa vile vile. Naamini ungekuwa uzao wa nyoka usingekuja mkesha. Nimesema naamini. Bwana Yesu atukuzwe. Mtu mmoja ambaye ana uhakika, sema amen.
Amen.
Kwamba yeye ni uzao wa Yesu Kristo, aseme amen.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hivi unafahamu kuna watu wanatembea, wanavaa suti, wanavaa vitenge, wazuri kabisa, wako vizuri kabisa, lakini kuzaliwa kwao walizaliwa kwa njia ya madawa.
Amen.
Mimi nimewahi kuona sio mmoja wala wawili, watu majini. Mtu kabisa lakini ni jini. Mwanamke kabisa lakini ni jini.
Amen.
Sasa anakuwaje jini? Kwa sababu ni uzao wa nyoka.
Lakini mwilini,
Ndio.
lakini ni uzao wa nini?
Wanyoka.
Ni uzao wa nini?
Wanyoka.
Yaani ameletwa duniani kufanya kazi ya kishetani.
Ndio.
Ndio maana neno la Kristo akasema mwanamke mchawi usimwache afanye. Maana yake ni uzao wa nyoka, usiache afanye. Na sio tu mwanamke, hata nani?
Na mwanaume.
Mwanaume. Walawi 20:27. Hata mwanaume akiwa ni uzao wa nyoka hawabadiliki. Kubadilika kwao ni kufa. Hujasema amen kubwa. Nisomee kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 7. Soma pale. Nisomee pale. Luka Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 7. Mguse mabega mwenzako. Umeshamgusa? Sijasema umpige, nimesema mguse. Sijakwambia umpige, nimesema mguse.
Ndio.
Mguse mabega tena. Mwambie tunazungumzia uzao wa nyoka. Mwambie tena tunazungumzia uzao wa nyoka. Alafu mwambie sikiliza.
Sikiliza.
Luka Mtakatifu 3:7.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Kuna watu tawageuza kuwa wa Yesu, lakini hawatabadilika kuwa wa Yesu. Kwa nini? Ukiona mtu abadiliki, miaka nenda abadiliki, inawezekana ni uzao wa nyoka. Inawezekana. Nyosha mkono wako juu, sema Yesu nipe kubadilika.
Yesu nipe kubadilika.
Sema tena Yesu nipe kupiga hatua.
Yesu nipe kupiga hatua.
Sema tena Yesu nipe kupiga hatua.
Yesu nipe kupiga hatua.
Huwezi ukawa unataka kusaidika kwa kupenda nguvu za giza. Lazima uzichukie.
Ndio.
Ndio maana ogopa sana ukikuta mtu anachukia maombi ya kupiga wachawi. Hasa huyo mtu kaa naye mbali. Inawezekana ndo mchawi mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu haiwezi kuwa wewe sio mchawi, unachukia maombi ya kukemea mchawi. Sasa wanasema pilipili usio kule na kuwashaje?
Hapo sasa.
Inawashaje wakati wewe hauli?
Kweli kabisa.
Lakini unawashwa. Inakuwaje?
Ndio.
Kwa nini unapokemea wachawi? Wako Wakristo wengine wanasema, maombi gani ya kukemea wachawi? Sasa jamani, pilipili ambayo haikuhusu inakuwashaje?
Ndio.
Unajua inakuhusu.
Kweli kabisa.
Inamuhusu, ndio maana inamuwasha.
Ndio. Ndio.
Na leo watawashwa zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Halo? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine jifunze kwenye maisha yako kuwa mtu ambaye unatafuta nguvu za Yesu.
Ndio.
Yaani kadiri najiuliza ni kwa nini? Hebu anza kufikiria. Hivi ni kwa nini watu wengi anapoanza kufanikiwa hata mlango wa kanisa unaanza kuwa mbali?
Amen.
Kwa nini watu wengi anapofanikiwa anaanza kudharau maombi?
Ndio.
Anaanza kudharau watumishi.
Ndio.
Hao wanapiga piga kelele hawana hela. Lakini wakati hana kazi, ukimwambia weka mikono hivi anaweka.
Amina.
Unamwambia njoo mkesha, anawahi, anakuwa wa kwanza.
Kabisa.
Mimi si nimeombea watu na wafahamu watu vizuri.
Ndio.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa nini mtu anapofanikiwa ndipo anapokuwa mbali? Mpaka inafika hatua inaonekana ili mtu afanikiwe lazima asiwe kwenye wokovu. Ni kwa nini? Kuna uchawi mwingine unamsubiriaga mtu akifanikiwa. Unamsubiri mtu afanye? Watu wenye mali.
Amina. Ndio baba.
Hao ndo wanaongoza.
Amina baba.
Umenielewa? Na wanaoongoza kulogwa ndo hao. Ni kwa nini? Ni kwa sababu uchawi wa nyoka unasababisha mtu kuto kujiamini juu ya mafanikio yake, ya kwamba anaweza kufanikiwa bila nguvu za giza.
Ndio.
Watu wengi wanaamini kwamba wanafanikiwa kwa ulinzi wa nguvu za giza. Ndio maana wanaotembea na irizi ni wengi.
Amina.
Wanaotembea wakiwa wametambikiwa ni wengi.
Ndio.
Kuna wengine mpaka wamewekwa mpaka kwenye mapipa.
Wamewekwa.
Halo?
Amen.
Wanasema ni kwenye chupa, watu wamewekwa kwenye mapipa.
Ndio.
Amen. Amina.
Halo? Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Unataka nyoka wote wa kichawi watoke.
Amina.
Watoke.
Amen.
Watoke wasitoke.
Watoke.
Haijalishi wako wapi, watoke wasitoke.
Watoke.
Watolewe wasitolewe.
Watolewe.